Honorable Sande, you should know how to navigate around with your points. Stop mention me. Hata kama sijaongea. So if I tackle the motion, mine is very simple. Hizi vyama zingine tumeona. Wacha nianze na ODM. ODM wanasema eti wako na vyama, hicho chama ni chama ya Gen Z. Sisi tumeona hata youth leader wa ODM ako na 70 years. Eh? 80. Huyo ni youth leader mgani? Hiyo ni chama gani ya vijana? Sisi tunatafuta chama yenye vijana wanaweza ingia. Hii chama ingine imekuja inaitwa DCP. DCP tumeona youth leader ako na Maina Kamanda ako na miaka ngapi? Hiyo ni si chama ya vijana. Sisi tunataka chama yenye vijana. How can a youth leader akuwe na 70 years na mnasema that's a party which can represent vijana wadogo ama maGen Z wakuje waingie? We cannot join a party yenye youth leader ako na above 80 or 75 years. I accept. Thank you, Honorable Speaker.
Mr. Speaker, thank you for allowing me to put my point of order. I think my fellow senator is drunk. I think he's drunk in the house. And Mr. Speaker, once we are here, we should be sober enough. Sisi hatujui hata Maina Kamanda ni nani. And we have never endorsed Maina Kamanda to be anything in our party. It's just a person who is heckling within our party. Na tujampea hata kitu. So you cannot come to the ground, Mheshimiwa kutoka Safina, umislead watu. Sasa sisi tumeemploy mtu ako na miaka mingi. Hatuwezi fanya kitu kama hiyo.
Thank you, Honorable Speaker, for allowing, msiweke maneno kwa mdomo yangu. Of course, mi sija brand chama yoyote. It was just a proposal from a different direction, so of which I have not accept. You understand? So msiweke mambo kwa mdomo yangu na I'm a youth leader of Safina. Mimi bado niko direction yangu iko very clear. Bado niko kwa UDA na sijaamua kutoka. Perhaps kama si Safina wataona kitu muhimu ya kuweka kwa nini yangu, nione their ambition interest. That one maybe I can switch gears to the other party. But for now I'm still stand na niko hapo UDA na sitingiki. So nikiongezea, unajua honorable member, senior member hapa kutoka DCP, unajua yeye bado hajafika huko ndani ajue mambo iko aje. Saa hii ako kwa chama lakini bado anachungulia kwa dirisha. So inafaa afunguliwe gate aingilie huko mbele ndiye ajue mambo iko namna gani. So which is good. Yeye anafanya, unajua Kenya saa hii kila kitu kiko sawa. So nikia tackle motion, Raila kwanza hajasema eti mimi nataka kusimama president in race coming 2027. Raila alisema vizuri, nani amewaambia kama hakutakuwa na hatutagombea urais in the next election? Hajasema. So that's according to my view, mi naona Raila amekuja ameona hizi hawa watu wengine wamechanganyikiwa juu hata Matiang'i, the reason why tunamuita Mr. Ibu, because Mr. Ibu, there's a time Mr. Ibu visited in Kenya na akasema his brother is Matiang'i. Actually ukiweka picha ya Matiang'i hapa niweke ya Mr. Ibu wanafanana. So si matusi tukisema Mr. tukimuita Mr. Ibu ama au ni triple. So tukiatackle hii point yetu, motion iko very clear. Mi naona Raila anatingiza tu position wasikae since anaongeza kuwa convince, but Raila bado ako kwa broad based government. Juu hata Raila tukisema sahi atoke kwa broad based government akuja tackle kitu ingine, Raila sahi ana kitu. Umesikia? Raila sahi Western iko bure. Tumeona hii chama ya nini Kisii community, they are now confused because huwezi toa mtu huku kuje utoe mtu Jubilee, huwezi chukua Jubilee uende uze Kisii, hakuna mtu atanunua. So hiyo ni wako confused, hawajielewi. Sasa hii mtu ako na bei ya Messi kwa hii serikali na ni mmoja tu, huyo ni Kalonzo with 2 million votes, na huyo ndio mtu anaenda ku deputize Ruto in year come 2027. So that is it. That is the point. Haya, tukiangalia mambo ingine, Mambo ya president, Honorable Speaker, the point of order has been too many. Why? I don't know.
Order, order, order. Honorable member. Si yeye ndiye amecomplain tu, sipeani point of orders. Sasa imekuja tena anasema there have been too many.
And I think, Mr. Speaker, the Honorable Senator, you should not mislead the House. Members, we should stop degrading other tribes. Kisiis are people that are situated within Nyanza, and they are making Nyanza to be 6 counties. Kisii has 2 counties, Kisii and Nyamira. You don't even belong to the Kisii people, the Abagusii. The Kisii people, they have their leaders. If they have endorsed their leaders, Matiang'i, to be the party leader of Jubilee, my fellow honorable, it is not in order for you to convince us that Kisii cannot support Jubilee. Matiang'i is a leader from Kisii. He has been endorsed by everybody that are within that location. So it is their wish. I thought you could have communicated like that if you could have been coming from Kisii, but you come from Migori. So don't mislead this house. Let the Kisii people say we don't depend on that party. But you, Mr. Speaker, I think this senator is drunk.
Akotuke ni shemeji yake, ni shemeji yao.
Honorable member, I'm not drunk. You are the one who is drunk because you don't have alcohol machine to measure whether I'm drunk or not. So you are out of motion. So if I tackle the point, Matiang'i has never been a leader in this country, and we all know. Matiang'i was collected from nowhere. Hajawahi vie kitu yoyote na party yoyote. So if you are telling us Matiang'i is a leader, now I miss to understand we are in which country. So what I say, if I take you back to the genesis of my point, was very clear. I mentioned that Kisii has a very small number to run for presidential seat in this country. So let me move on by making my conclusion, Honorable Speaker. Allow me to navigate my point clear. If I tackle, Honorable Speaker, allow me to attach about my governor. There's someone who mentioned Sakaja here. Sakaja has done a lot of work in this Nairobi. You see, like the problem which we are facing right now, hawa watu wa takataka. The takataka solution, the problem is not even Sakaja. Ni hawa watu malandlords wako hapa. Juu wanachukua takataka, wanapea mtu wa mkokoteni bila kujua huyu mtu wa mkoko anapeleka hii takataka wapi. Na huyu mtu wa mkoko anachukua pesa, alafu anakuja usiku ikifika anatoa hiyo takataka anasimamisha kwa barabara. So hizo picha zikipigwa wanasema Sakaja is not working. Sakaja is feeding more than 310K in this country, county. So tukiangalia pia wale kanjo tujawapea time. Kanjo time yao kabisa exactly nafaa wakuje hapo kwa nini saa 10:30. Jua hatuwezi fungua kanjo at the same as na watu wa duka. And the reason why kanjo nini our hawkers lazima tuwapange ni sababu hata zile nguo wanauzanga hatujui zinatoka wapi. So lazima pia tuwasetie time kidogo na hawa watu wengine wasetiwe time. Town kuna watu wanauza wanalipa rent ya kuweka nguo kwa maduka. Hatuwezi wa mix pamoja na watu hawkers. Hawkers wanaweka vitu nje. So tulisema vizuri, hawkers wakuje saa 10:30 wauze mpaka saa 4. Na hao watu wengine wako na duka wakuje saa 12, and that's the reason why kila mtu na hapa ameshafika town. Ukifika town saa 10 watu wanaanza kufunga maduka. Nikitoka kwa hiyo story ya Kanjo, sisi tumeona vijana walikuwa wanapiga picha town na wanashikwa. Saa hii vijana wanapiga picha na kwao kunanuka kitungu. In fact, huyu mtu anapiga picha ni mzazi. Mimi nimeng'ang'ana, nimenunua kamera kama one of our cameraman here. Huwezi niambia niende kwa mjengo. Just create a job opportunity due to my career. Pia mimi niende niweze kufeed familia yangu na niweze kusomesha watoto wangu. Si tunaona watu wanapiga picha town na wavurugi na kaunti yote na wafanyiwe anything na wana make opportunity kutoka kwa career zao. Nikimalizana na hiyo, nikikuja kwa historia, Sakaja kuna kitu inaitwa Linda Mama. Linda Mama ni mama yote mjamzito, ambulance inaitwa Linda, inaitwa Mama Care. Inaitwa Mama Care, sorry. Mama Care Take your phone. Honor, Honorable Sunday. Honorable Sunday, take your phone.
What do you have? Honorable member. Wana claim kwamba you are not debating, you are narrating stories. Can you debate?